Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Sebastian Maganga, ni sehemu ya waratibu wa zoezi hili la uhamasishaji kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la wakazi. Niko katika halmashauri ya Manyoni na kwa kweli nitoe pongezi kubwa sana kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri na safu nzima ya halmashauri hii ya Manyoni. Wamejipanga vizuri sana na hamasa ipo ya hali ya juu sana. Watu wanajiandikisha kwa wingi na kwa kweli tunaendelea kufanya hamasa. Sasa tunakwenda kijiwe kwa kijiwe, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye sifa za kujiandikisha, mwenye sifa halali ya kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji, wanapata fursa hiyo ya kujiandikisha. Kwa hiyo tuko timamu, tuko vizuri na zoezi linaendelea vizuri kabisa na hamasa iko juu kabisa katika halmashauri ya Manyoni. Na nitoe wito kwa kundi hasa kubwa la vijana ambao bado hawajajiandikisha, ni fursa hii muhimu sana, wajitokeze kwa wingi, waende wakajiandikishe. Wajasiriamali, kuacha biashara yako kwa muda mfupi sana, hata dakika 5, 20, ukaenda kujiandikisha, ukapata haki ya msingi ya kumchagua kiongozi unayemtaka ni muhimu sana. Lakini bodaboda nao nitoe wito kwao sana, maana bodaboda ndio kundi ambalo ni gumu sana. Yaani mtu kuacha kazi nusu saa akaenda kupanga foleni ni ngumu, lakini kwa utaratibu ambao mkurugenzi ameupanga, tumekwenda kwenye vituo pale, haizidi dakika 3 kwa kila mmoja kujiandikisha. Kwa hiyo ni muda mfupi sana mtu anakuwa amemaliza zoezi la kujiandikisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote na kina mama na hasa wajasiriamali, twendeni tukajiandikishe, tupate fursa nzuri. Na wito wangu kwenu ni kujiandikisha, lakini msiache pia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu ndio fursa pekee hii. Tusilalamike kwamba kiongozi fulani hafai, wakati ni sasa wa kujipanga na kwenda kuchukua fomu wakati utakapofika, ili tuweze kupata kiongozi aliye bora. Na kama unajiona wewe unatosha, basi nenda kachukue fomu, usiogope fomu ya uongozi. Chukua fomu na wananchi wataona uwezo wako ukoje, watakupima, watakuchagua.
Mimi kwa majina naitwa Donatila Dionis Vedasto, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya viwanda, biashara, viwanda na uwekezaji katika mkoa wa Singida. Kimsingi niko hapa katika halmashauri ya Manyoni. Tumekuja kwa lengo maalum sisi kama mkoa, kwa mwakilishi wa mkoa, ili kuweza kuambatana na wenzetu au kuungana na wenzetu wa halmashauri ya Manyoni katika swala zima la kuhamasisha uandikishaji katika daftari la mpiga kura. Tuko hapa kama mkoa kwa sababu tunaona zoezi linaendelea mahali hapa, tukitoa shime kwa wananchi wote katika halmashauri ya Manyoni wajitokeze katika vitongoji vyao ambapo wanaishi, wahakikishe kila mtu anajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Zoezi hili ni la muhimu sana kwa kila mwananchi kwa sababu mwisho wa siku nakupa haki ya msingi wewe kama mwananchi kwa ajili ya kumchagua kiongozi wa ngazi ya chini kwa maana ya kitongoji. Kwa hiyo tuwaombeni sana sana na tunajitahidi sana, tumejaribu kuongeza vituo vingine 21, lengo lilikuwa ni kurahisisha au kuongeza huduma. Kwa hiyo zoezi hili lina muda mfupi sana, utumia zoezi dakika 3 mpaka dakika 5 unajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura au daftari la makazi ili mwisho wa siku iweze kutumika katika swala zima la upigaji wa kura. Amesema mengi mkurugenzi wa halmashauri ya Manyoni, yote tuliyoenda kuyatekeleza ili uweze kupata haki yako ya msingi. Lakini pia tarehe 26 mpaka tarehe 1 ni swala zima la uchukuaji wa fomu kwa wale ambao watakiwa kugombea. Mimi kama mwanamke nitoe heshima kwa wanawake wenzangu. Hebu naomba tujitokeze katika swala zima la kuchukua fomu. Tumeona kabisa wanawake ni asilimia chache sana ambao ni wenyekiti wa vitongoji. Kwa hiyo katika zoezi hili tutaanza tarehe 26 mpaka tarehe 1, wanawake wote ambao wana sifa, usiogope, mwanamke ni jasiri, na ndio maana tunaweza kuongoza familia. Kama tunaweza kuongoza familia, hakika kwamba huwezi kushindwa kuongoza kitongoji. Kwa hiyo niwasihi sana wanawake wenzangu, mjitokeze katika kuchukua fomu hiyo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1. Kila mtu uchukue fomu, uende ukagombee kwa ujasiri mkubwa, usiogope, jiamini. Nenda ukachukue fomu, gombea, piga kampeni kwa kujiamini na mwisho wa siku utafanikiwa. Na ndio maana wasema mwanamke ni nini? Ni mwalimu. Ukishachukua fomu utakuwa kiongozi, utakuwa mwalimu wa jamii. Kama kweli unaweza familia kulea watoto na baba, uko ukijua kwamba na kiongozi labda utakiweza. Kwa hiyo wanawake wenzangu na wasi katika hali ya kawaida, usiache kwenda kuchukua fomu, jitoe mwanga, nenda ukachukua uweze kuongoza kitongoji chako. Lengo ilikuwa ni zuri kuleta maendeleo ya katika kitongoji chako, mwisho wa siku kwenye kata na mwisho utaenda kwenye taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzangu, mwende mkachukue fomu siku ya kwenda kuchukua fomu ikifika, ili kwa lengo la kupata viongozi Wa chini kabisa, tupate kuongeza asilimia kubwa ya uongozi kwa wanawake. Siwache wanaume wakachukua peke yao, no. Tunatakiwa at least tuwe asilimia 50-50. Kama ni wanaume viongozi ni 50 na wanawake pia 50. Lengo tu balance gender ili mwisho wa siku tulete maendeleo yaliyokuwa na haki sawa kwa watu wote.
Kwa majina yangu naitwa Amos Msumeno, ni sehemu ya wahamasishaji, ni mkazi wa Manyoni. Mimi naomba nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa sasa tuko katika zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi. Niombe watu wote tujitokeze, twende tukajiandikishe ili tuweze kupata fursa ya kuwa wapiga kura, lakini pia kuwa wagombea. Na hasa niombe zaidi kwa makundi mbalimbali ambayo ni wajibu wao kwenda sasa kujiandikisha, vijiwe vyote, wamamarishe, sehemu za masoko, minada na maeneo yote kwa ujumla. Ninaomba tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kwenda kujiandikisha. Lakini pia ni kwa sababu ni serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa uwezekano kwamba kila baada ya miaka 5 tutakuwa na uchaguzi. Na ndio maana kauli mbiu inasema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, maana mambo yote yanaanzia kwenye serikali za mitaa. Serikali za mitaa ndio zinazopanga mipango, inaenda hadi juu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana watu wote, vijana wenzangu, wakina mama, viongozi wote wa dini, lakini na vyama vya siasa wote kwa ujumla wetu tujitokeze, lakini pia tuwe sehemu ya kuhamasisha na wenzetu waweze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata haki. Uchaguzi huu ni wa muhimu kwetu, na muhimu kwetu kwa sababu ndiyo tunapata viongozi ambao watakaoweza kutuletea maendeleo yetu. Kwa hiyo tujitokeze sana na kwa wingi sana.